Asante sana wapenzi watazamaji wa Mbuyu Class. Na leo tunaanza kwenye kipindi chetu kipya kabisa, au leo tunaelezea VLOOKUP na HLOOKUP. Na kumbusha tusisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, vile vile kushare na kucomment ili niweze jua. Nimepata malalamiko kwamba sauti inakuwa ndogo kidogo, ila mtanivumilia kwa kipindi hiki kichache, maana na rekodi moja kwa moja kutoka kwenye laptop na situmii mic ya nje, ila najua vipindi vinavyofuata tutaweza kuipata ile mic ya nje na tutaelezana vizuri zaidi. Kwa hiyo nitajitahidi niwezavyo kuiongeza sauti ili kila mmoja imfikie. Leo naenda haraka haraka kidogo kwa sababu VLOOKUP na HLOOKUP ni ndefu kidogo, kwa hiyo itachukua dakika nyingi sana, na at least nataka nifike hata dakika 15 hivi ili niweze kuiupload yote bila kuipunguza size yake, yani kuiconvert na kutoa quality ikawa kama zile video za zamani. Okay. Na leo tunaanza VLOOKUP. VLOOKUP ni nini? VLOOKUP ina stand for vertical lookup. Inaangalia wima, inaangalia column. Kwa hiyo VLOOKUP kazi yake kubwa kuangalia column, na HLOOKUP ina stand for horizontal. Kwa hiyo HLOOKUP ni mlalo au inaangalia rows. Kwa hiyo VLOOKUP ni column, HLOOKUP ni rows. Kwa hiyo kabla ya kwenda kwenye HLOOKUP, hapa kuna email. Nimeweza kuiacha makusudi ili tufundishane na kitu gani tunaweza tukafanya hapa, na jina ni Janet Felix. Nataka nitengeneze email kutokana na majina yetu mawili haya. Kwa hiyo kwanza kuandika sio janetfelix@gmail.com, unaona kama inapoteza muda vile. Kwa nini nisiandike kwa mna command naweza nikaiandika hapa ikaniweza ku combine na kunipa email moja kwa moja. Basi hiyo command naanza na alama sawa sawa, inaitwa concatenate date. Okay, na click. Baada hapa na click eneo langu nataka hiyo compare, comma, eneo langu la pili nataka hiyo iunganishwe, comma, alafu then nafungua semi, sorry, anaandika hapa at manda@manda.com. Nafunga semi yangu, then na press enter, au nafunga semi, nafunga bracket na enter. Kwa umeona jinsi gani email yako imekuwa tayari imeshakuwa imetengenezwa vizuri kabisa, na scroll kuweza kuzipata email za watu wengine. Kwa hiyo twende moja kwa moja kwenye HLOOKUP. HLOOKUP ni rahisi na kazi yake kubwa kuangalia horizontal. Yaani mtu anataka kikiandika, labda hapa nikiandika ID ya mtu mmoja Pahara M007, anapo press enter imletee ni nani huyo, email yake ni ipi, department yake ni ipi. Kama kuna watu zaidi ya 10,000 kwenye database yako, kumtafuta jina la mtu mmoja mmoja ni ngumu sana, lakini ukijua tu ID yake unaweza ukaiandika na details zako zikaja. Mfano idara za maji wanavyofanya, MUWASA wanakupa tunaomba meter number. Kwa unapoandika meter number, details zako zote zinakuja, unadaiwa kiasi gani, unafanya nini. Kwa hiyo unawezaje kufanya VLOOKUP ya namna hiyo? Kwa hiyo naenda kwenye formula na click hapo kwenye HLOOKUP iangalie kwenye eneo hili. Kwa hiyo naanza na alama sawa sawa, andika VLOOKUP, VLOOKUP imekuja. Naomba VLOOKUP iangalie kwenye ID. Nimekliki kwenye ID, kwa hiyo B2 ni ID, koma, iangalie kwenye column zangu zote, icompare. Kwa hiyo kitakachoandikwa kwenye B2 icompare na eneo lote la humu ndani, alafu jibu naomba VLOOKUP inipe jibu kilichopo kwenye column ya ngapi? First name ipo kwenye column ya pili kati ya zile column nilizo highlight, na sio column nyingine, zile column nilizozi highlight. Kwa hiyo nilianza ku highlight kuanzia hapa mpaka huku. Kwa hiyo ukiangalia first name ni column ya pili, kwa hiyo naandika column ya pili koma. Unataka iwe ifanye approximate ikukadirie, kwa sababu ni majina sio namba, nataka inipe kile kilichopo. Na force then na press enter. Then naenda kwenye email, naanza na alama sawa sawa, VLOOKUP, VLOOKUP iangalie kitakachoandikwa kwenye ID, koma, icompare, Na eneo lote hili koma. Sasa tunatafuta nini? Email. Email ipo kwenye column ya ngapi kati ya column nilizozi highlight? Column ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ipo kwenye column ya nne, koma, inipe false, exactly match. Enter. Naenda kwenye department, naandika kama sawa sawa, VLOOKUP, VLOOKUP iangalie kwenye ID, koma, ni compare kwenye eneo lote ili column zote na highlight, koma, inipe jibu kwenye column ya ngapi? Column ya tano ambayo ni department kati ya zile column nilizozi highlight, koma, inipe false. Enter. Kwa hiyo sasa mtu akija akiandika hapa, hata kama itakuwa kwenye seli nyingine, hii seli imefichwa au iko chini au whatever, lakini akiandika tu nataka mtu mwenye ID RM008, akipress enter, details za huyo mtu zinakuja. Kwa hiyo huu ni mfano, tumeweka details chache tu, lakini inaweza kaa kwa mwezi anadaiwa shilingi ngapi, kwa sasa hivi anadaiwa shilingi ngapi. Hii inakuwa tayari umeshaziseti zile kwenye zile formula zetu za mwanzoni. Kwa details zako zote zinakuja kwa wakati mmoja, unaweza kumtengenezea tu mtu ripoti yake. Kwa hii ni false statement ikulete kile kilichopo kwa kutumia VLOOKUP. Sasa twende ya chini ya kwa kutumia true, hii approximate iangalie makadirio, kwa hiyo iweze kukadiria. Kwa hiyo kama mtu atafanya sales ya kuanzia sifuri, kuanzia 50,000 mpaka 75,000, huyo sales zake kama mmeweza kufanya hizo sales kwenye mauzo whatever, atapewa 3% ya ile sales aliyofanya. Kwa hiyo kama anapokea 20,000 ataongezea labda 3% 20,000 hiyo. Kwa hiyo kama atafanya sales ya kuanzia 75,000 mpaka 100,000, katikati ya hiyo ataongezewa 4%. Na hivyo hivyo kuanzia 100,000 mpaka 124,000 hivi atapewa 6%. Kwa hii kwanza tutafute hiyo kamishna, kiasi hicho ambacho ataongezewa ni alama sawa sawa. Kamishna ndaipataje? Ni hii sales times hiyo asilimia yake, ndio tutaipata. Alafu then na drag down kwenye ili eneo hapa naweka kwenye mtindo wa percentage ili iwe rahisi. Kwa sasa naenda kuweka formula moja kwa moja. Kwa hiyo naanza na alama sawa sawa. Naanza na alama sawa sawa, naandika hapa okay, naandika VLOOKUP, VLOOKUP inakuja koma, VLOOKUP iangalie nini? Iangalie sales, koma, i compare na vitu vyote vilivyokuwepo humu, na ukiangalia nime highlight column mbili tu, koma, ikupe makadirio ya wapi au ikupe value ipi, inipe value kwenye commissioner ambayo ni column ya pili nilizo highlight, koma, sasa inipe true ini approximate na click hapo then enter. Kwa sasa nikiclick hilo jibu langu, ni click scroll down, unaona imekuja. Sasa naandika kwamba huyu mtu alilipa shilingi ngapi, labda mfano huyu alichukua 300,000, alifanya sales ya 350,000. Kwa hiyo nikikliki unaona huyo ni yupo kwenye 8%. Kwa hiyo kwenye kile cha kwake alichokuwa nacho, mshahara wake aliyopewa atakadiriwa na ataongezewa 28,000 kwa sababu alikuwa katika 200,000 mpaka 400,000 katikati hapo. Kwa hii ni moja kati ya hizo ni VLOOKUP. Kwa hiyo utakuwa unazirudia rudia kuirudia hiyo video utaielewa tu, japo mimi naenda kasi kwa sababu ziko mbili hizi na natakiwa nifikishe dakika 15 hapo. Okay, naenda kwenye ya pili. Kwenye ya pili ni HLOOKUP, horizontal lookup. Kwa hiyo kwenye horizontal lookup nini inafanya? Ni vile vile ambavyo VLOOKUP inafanya, lakini tofauti yake hii inaangalia horizontal. Kwa hiyo inaanza hapa, formula ni ile ile kwamba alama ya sawa sawa, HLOOKUP, HLOOKUP iangalie kitakachokuwepo kwenye ID, koma, na icompare kwenye eneo langu lote hili, koma, then iangalie kwenye hii ni name, first name, iangalie kwenye row ya ngapi? Row ya pili, koma, alafu naweka false ilete jibu kamili. Kwa maana imekuja. Kwa hiyo naweza nikaidrag hii nikaipeleka mbele hapo, hapo nikarudi hapa nikawa na edit tu hii kwamba hii ni nini, email. Email ipo kwenye Email ipo kwenye column ya ngapi? Kwenye row ya ngapi? Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Email ipo kwenye row ya nne. Enter. Naenda na hii naye ipo kwenye row ya tano. Enter. Kwa hiyo nikiandika hapa huyu mtu alikuwa ni RM004, enter. Kwa hiyo kwa 004 mwisho 003 ama 004, labda ni 003. Ni nani huyu? Ni Everin, sorry, Everin. Na hizi nilikuwa sikuzi edit, kwa hiyo hii ilikuwa ni B, enter, na hii hapa ilikuwa ni B, hii nayo ilikuwa ni B, enter. Okay, ingine ni ile ya makadirio lakini kwenye HLOOKUP. Naye ni vile vile unatafuta kwanza commissioner ambao ni sawa sawa na sales times commissioner in terms of percentage. Napata jibu langu kama kawaida na drag down, then na click hapa na highlight eneo langu lote, naweka kwenye in terms of percentage. Then naweka formula yangu, naanza. Hii ni HLOOKUP sasa, ni alama sawa sawa, horizontal lookup, iangalie kitakachoandikwa hapa, koma, nini icompare kwenye row zangu zote hizi, koma, icompare kwenye row ya ngapi? Row ya kwanza, ya pili, commissioner, koma, then nipe true, then enter. Kwa unaweza ukaona hapa huyu mtu alipata sales labda ya alipata yeye aliuza 250,000, yeye atapata kiasi gani? Kwa naweza ni 8% ambayo atapata 20,000, 250,000. Kwa asante sana na kwa kuwa na mimi, na msisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata hizo video pale tu zinapotoka. Asanteni, chao.